Taarifa kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti zinatuambia kwamba licha ya kuwa kipa bora wa Ligi Kuu Bara msimu wa 2024-25 kwa takwimu na hata ushindani wa kimataifa, Moussa Camara alijikuta kwenye sintofahamu kuhusu hatma yake ndani ya Simba. Tishio la kupigwa chini lilikuwa wazi, si kwa sababu ya kuruhusu mabao 13 kwenye ligi, bali kwa sababu ya mfululizo wa makosa katika mechi muhimu yaliyowagharimu wekundu wa Msimbazi. Camara, raia wa Guinea, aliweka rekodi ya kuvutia msimu uliopita kwa kutoruhusu bao, yani clean sheet, katika mechi 19 Ligi Kuu Bara, na hilo pekee limtambulisha kama mmoja wa makipa bora waliowahi kupita Ligi Kuu Bara katika miaka ya hivi karibuni. Lakini takwimu hizo hazikutosha kwa kuwahakikishia baadhi ya viongozi na mashabiki kuwa bado anastahili kuendelea kubeba mikoba ya kuwa kipa namba 1 Simba kwa msimu wa 2025-26. Sasa baadhi ya makosa ambayo yaliweka sintofahamu ama yalimweka kwenye sintofahamu Moussa Camara ni baadhi ya makosa ambayo ni haya. Achana na kosa la dabi ambalo aliutemea mpira ndani ambao ulikuwa ukionekana ama unaonekana kwamba ulikuwa unatoka nje na Yanga ikapata bao pekee la ushindi katika mechi ya kwanza ya dabi Oktoba 4 na mwaka 2024, Simba ikiwa nyumbani ilikaribisha Coastal Union kwenye uwanja wa KMC, ambapo mchezo huo ulianza kwa matumaini makubwa kwa wekundu hao wa Msimbazi waliokuwa mbele kwa mabao 2-0, lakini baadaye ikaisha kwa sare 2-2. Mabao yote mawili ya Coastal yalitokana na makosa ya Camara, hali iliyowapa Coastal nafasi za kurudi mchezoni. Sasa kosa lingine lilikuwa ni Ngoma alivyoweza kumnyoshea kidole, ambapo katika mchezo wa marudiano wa fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya RS Berkane ya Morocco iliyopigwa kwenye uwanja wa Amani pale Zanzibar, Camara alijikuta kwenye mvutano ndani ya uwanja wakati timu inahitaji kujilinda huku ikihitaji mabao ya kusawazisha. Camara alifanya uamuzi utata ambao ungeweza kuiangusha Simba kwa mara nyingine. Kosa lake limfanya kiungo wa Simba Fabrice Ngoma kumjia juu kwa ukali muda mfupi baada ya tukio hilo. Lakini jina la Fofana katika hesabu za viongozi wa Simba ndilo ambalo liliweza kumpa pressure kidogo Moussa Camara. Katika harakati za kuangalia mbadala wa Camara, jina la Issa Fofana kutoka Al Hilal ya Sudan ilianza kutajwa kwa uzito. Fofana ni kipa alionyesha kiwango kikubwa kwenye ligi ya mabingwa Afrika, huku pia akiwa na uzoefu mkubwa wa mechi za presha. Kwa hiyo hivyo ndo jinsi ambavyo Moussa Camara mambo angekuwa si mazuri sana. Hii ni Talent Media, langu jina Ali Swale Mchana. Nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.